Tukienda ndani zaidi kuhusiana na banda la mbuzi, kama nilivyosema awali, banda la mbuzi linaweza kuwa liwe na raised floor. Raised floor maana yake isiguse chini. Na mara nyingi raised floor hii unaweza kutumia mbao zile zinakuwa ziko zimepangwa kama chaga, lakini pia hakikisha kwamba zile mbao haziachi nafasi kubwa kati ya mbao na mbao ili kuepuka magonjwa ya matatizo yanayotokana na mbuzi kuingiza miguu na kuumia miguu. Lakini pia banda lako linatakiwa liwe na sehemu ya kupitisha hewa ya kutosha, kuepusha magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo unatakiwa kama unavyoona banda letu tumeweka mbao chini, lakini juu tumeweka wire mesh. Kwa hiyo ina maana hewa inaweza kuingia na kutoka. Lakini pia kwa upande wa juu banda unaweza ukalifunika na bati au material yoyote yale unaweza kutumia kufunika bati lako, kuhakikisha kwamba mvua na jua haliwezi kupenya kuingia ndani. Hakikisha pia urefu wa kutoka kwenye floor mpaka kwenye roof ni mkubwa kiasi kwamba joto la kwenye bati lisiweze kuwafikia mbuzi. Unaweza kujenga pia banda kama hili la kisasa zaidi ambalo lenyewe imekuwa ni kama gorofa kwa mtu ambaye ana nafasi ndogo. Kwa hiyo unaweza ukajenga banda la chini ukaweka floor katikati na juu kukawa kuna banda. Lakini uhakikishe tu floor ya juu iko kwenye slope kiasi kwamba ni rahisi wewe kufanya usafi. Lakini pia tunashauri kwamba unavyoandaa banda lako, angalia eneo unalojengea, hakikisha mwelekeo wa upepo utakuwa urearrange banda lako, ulipangilie banda lako kuangalia na mwelekeo wa upepo, ili kwamba upepo unapokuwa ni mkali basi mbuzi wako wasidhurike na ule upepo unaokuja kwa kasi. Lakini pia mabanda yanapokuwa zaidi ya moja, pia uhakikishe kwamba yanapeana nafasi ya kutosha ili isiwe rahisi magonjwa kutoka banda lingine kwenda banda lingine. Pia kwenye banda lako napo zingatia sana sehemu za kulia. Kama ukiangalia banda letu kuna sehemu ya mbuzi kukaa, lakini kuna sehemu ambayo mbuzi wanaweza kupata chakula. Hii tunaita ni trough. Hii trough ni sehemu ambayo mbuzi wako watakuwa wanakula chakula, utakuwa unaweka chakula. Lakini pia unaweza kuwa na ndoo kwa ndani kama unavyoona ile pale ndoo ambayo unawekea maji yako na inakuwa ina maji muda wote, ili mbuzi wako wanapokuwa na kiu basi waweze kunywa maji. Lakini pia utakuwa uzingatie kwenye mlango wa mbuzi, hakikisha kwamba pia kuna ngazi ya kuwezesha mbuzi wako kutoka na kuingia kwenye banda na kuwa kwenye raised floor. Kwa hayo ni machache kuhusiana na banda. Lakini pia kama utahitaji ramani za mabanda, utahitaji kujengewa mabanda, unaweza kupata hiyo huduma. Lakini pia kama utahitaji mbegu nzuri, utahitaji mbuzi wazuri ambao wanazaa mapacha na wenye matukio mazuri zaidi, huduma hii pia unaweza kupata. Lakini pia kama utahitaji matibabu, chanjo, ushauri zaidi namna gani ya kufuga mbuzi wako wa kisasa, ukifika ofisini kwetu hiyo huduma utaipata.